Mambo
Poa, mambo?
kwa mzima.
Mzima za wewe?
Hivi samahani, unaitwa nani?
Mi naitwa Rukia, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Naitwa Tobi.
Tobi.
Hivi ni mgeni mwenyeji maeneo haya?
Eh, naishi hapa hapa tu, karibu na hapa, sio mbali sana.
Unaweza ukaongea kama dakika 5 hivi.
Usijali, ndio maana nimesimama ili nikusikilize.
Okay, sasa ni ngumu sana kuongea kwa mwanaume, lakini tu inabidi ni force tu niongee hivi kwa sababu tumekutana leo, kama utakuwa unanielewa.
Mhm.
Nimetokea kuvutiwa sana na wewe.
Ah.
Mm.
Sawa.
Unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Mi sina simu.
Sasa tutakuwa tunaonana vipi?
Usijali, niko napafahamu, nitafika.
Nyumbani unapajua?
Eh, wewe usijali.
Mkuu, kazi ulionipa ni nyepesi sana, na kuahidi baada ya siku 2 nitakuwa nimeshamaliza.
Nimekusikia na nimekuelewa, ila usijiamini sana. Yule kijana ana nguvu, tumia akili nyingi uzipate zile nguvu. Tumeelewana?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Anko, mimi natoka ila sasa kurudi.
Naam, naam. Sawa.
Sasa na kitu nikupe.
Ah, sawa.
Shika. Hii utatumia kama mkongo kwenye mechi zako. Usishangae, mimi najua kila kitu anko. Sawa? Sikiza ninachokwambia, mimi najua kila kitu. Sisi ni wakubwa, usishangae. Sawa?
Mwanangu, mimi leo kuna jambo nataka nikwambie. Ni siku nyingi sana nilitamani nikwambie, ila nimekaa nimeona leo hapana, bora nikwambie tu. Mwanangu, unaona maisha yetu tunaoishi hapa ni maisha ya kawaida sana. Hatuna kipato, hatuna utajiri kama wenzetu, ni maisha tu ya hali ya chini. Ila nashukuru mababu zangu, kuna kitu ambacho walinipa, na mimi hicho kitu leo nataka nikupe wewe mwanangu, na hicho kitu kitakachokufanya wewe uheshimike hapa mtaani, uogopeke na uwe na sauti kwa chochote utakachokiongea. Ni nguvu ambazo mimi nilipewa na mababu zangu. Leo nataka nikupe wewe mwanangu.
Sasa mamangu, hivi mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu mamangu. Wewe unapenda maisha tunayoishi? Mfikiria basi kidogo. Mimi napita mitaani huko. Naongelewa mamako mchawi, mamako mchawi. Nafikiri mimi napenda? Sio kitu kizuri mamangu. Yaani sio kitu chema hata kidogo, kwa sababu mimi napata tabu mtaani. Kila maneno ambayo naongelewa mtaani mimi yananifika kwangu kwa ubaya. Tunadharaulika nyumbani mamangu. Sio kitu chema hata kidogo. Yaani mamangu, mimi huwezi kunishauri niingie kwenye chama chenu hata siku moja. Mimi namtegemea Mungu. Na yeye ndio atanibadilisha kama natoka kwenye umaskini kwenda utajiri sawa. Kama ni sio hivyo, nitabaki kwenye hali yangu hii.
Mwanangu, ni kweli Mungu yupo. Huyo mchawi mwenyewe pia anamuomba Mungu, na kila mtu anamuomba Mungu. Sasa mimi hicho kitu ninachotaka kukupa pia, hata kama sawa unataka kukifanya, utashindwa kumtaja kwanza Mwenyezi Mungu? Si itabidi umtangulize Mungu kwa kile unachokifanya, licha ya kumtegemea Mungu, lakini na hicho pia kitakusaidia.
Hakuna kitu kilichoandikwa hivyo. Na siwezi kukubali kuingia kwenye uchawi.
Sawa, kama unaona hiki ninachokuambia mimi ni kibaya na hakikufai, sawa mwanangu, endelea kumwamini Mungu, atakupa. Mungu atakufanyia kila.
Rudi ulipotoka, rudi ulipotoka, nenda kamsikilize mama yako. Hii ni amri na sio ombi.
Nipo huku.
Basi mimi nilikuwa na shida niongee na wewe kidogo.
Sawa, twende.
Mama, ile ombi lako nimekubali.
Hoji homa! Hoji homa! Hoji homa! Mkuu, nimekuja katika lile jambo letu la kumkabidhi nguvu kijana wetu.
Wakulu, wakulu, na shida, naombeni mnisikilize. Huyo binti nilipomwagiza, naombeni aende asifanye chochote kile. Tunahitaji sana nguvu za yule kijana, akafanikisha tu kunyonya zile nguvu, asifanye kitu chochote kile kibaya. Naombeni mumlinde huko wakulu.
Sasa inabidi tukubaliane. Kazi ulionipa nikimaliza, naomba unipe nusu ya nguvu yako ili na mimi nikamalizie kazi zangu.
Hapana, hilo halitawezekana. Haiwezekani nikakupa nusu ya nguvu zangu. Ina maana utakuwa na nguvu nyingi kunizidi mimi, na hilo halikuwa kwenye makubaliano yetu.
Sasa naona tunabishana, tunabishana, hatuelewani. Naona kila mtu bora afanye ya kwake.
Hizo ulizoingiza wewe ni tamaa. Tamaa sio nzuri. Siwezi nikakupa nusu ya nguvu zangu ukawa na nguvu nyingi kunizidi. Hicho kitu hakitowezekana kamwe. Kazi yangu nitaifanya na sintoshindwa.
Sasa kipenzi, mimi najivunia kuwa na wewe baby wangu. Maana tangu nikupate wewe najikuta mtu mwenye furaha, sina mawazo, sina stress. Na nikwambie tu ukweli, katika maisha yangu hakuna mtu yoyote ninayemthamini zaidi yako.
Kwa hiyo kesho vipi utakuja?
Nitakuja ndio. Usijali.
Sawa, hamna shida.
Haya, poa.
Ah, sawa.
Nimekuja mkuu, nilikuwa na ombi na shida. Nakuomba nisaidie, mimi nguvu zangu ni ndogo, yaani ni kidogo, siwezi mimi kufanya kazi. Nilikuwa naomba uniongezee nguvu ili niweze nikafanya kazi yangu vizuri. Nakuomba sana mkuu wangu, niko chini ya miguu yako.
Nilijua utakuja. Mimi ndo kiongozi wako siku zote. Sijali, nitakupa nguvu. Sasa hivi sitoi nguvu zangu. Kuna binti ana nguvu nyingi, nimempatia cha kufanya. Ina binti inabidi ukutane naye, ukutane naye. Ukishakutana naye
Ndio.
nguvu zake zita nguvu zake zita mia kwako. Nielewe.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Kuwa makini.
Sawa sawa.
Ukitumia nguvu ovyo.
Ndio. Nimekuelewa mkuu. Nimekuelewa mkuu, nitatumia vizuri.
Kuwa makini.
Sawa mkuu.
Binti, kazi niliyokupa naona imekushinda. Sasa niachie, nitaifanya mimi mwenyewe, kwa sababu umekuwa slow sana na haunipi chochote kinachoendelea. Niachie mwenyewe na usinifuate kwa chochote kile. Kifupi, mimi na wewe tumemalizana.
Lakini
Hakuna cha lakini. Ulileta urembo kazini, niachie mwenyewe, tapambana na majukumu yangu.
Anko vipi?
Ah, mjomba, mjomba.
Makaa.
Kwema kwema.
Fresh.
Habari gani?
Sasa nitaka kuuliza swali moja.
Ndio. Ndio mjomba.
Hivi Rukia bado upo naye?
Ya, niko naye mjomba. Vipi mjomba? Kuna shida wapi? Bado niko naye. Vipi kwani mjomba?
Hamna, hamna, nimeuliza tu.
Ah, Rukia niko naye na unajua Rukia ni mwanamke kiukweli ni mwanamke wa ndoto yangu. Ni mwanamke mzuri. Bado niko naye mjomba. So hata hivyo natamani sana nimuoe. Unaonaje hilo mjomba?
Mtakufaje?
Nimuoe mjomba.
Kumuoa?
Eh.
Inabidi ukutane naye.
Vipi mjomba, mbona kama vile hauko sawa? Umestuka hivi. Nani?
Ah, hamna.
Sawa.
Basi baadaye kidogo.
Ah.
Natoka.
Ah.
Mkuu, nimekuja kwako, nina shida. Naomba unisikilize mkuu na unisaidie. Ninaomba uniongezee nguvu, maana naona nguvu zangu zinaenda zinapungua kila siku. Sijui kuna kitu gani.
Nilijua kama ukija hapa lazima kuwe na shida. Ukiwa hauna shida hauji hapa.
Hapana mkuu, sio hivyo, ni mambo tu yaliingiliana. Kuna kazi nilikuwa naifanya, lakini imeenda tofauti kabisa. Kuna mtu anaonekana sio wa kawaida, anacheza na nguvu zangu.
Hapa mimi ni nyumbani. Nakuja muda wowote unaotakikana. Samahani kwa hilo mkuu.
Oh, okay. Anyway. Mimi sasa hivi sitoi nguvu zangu. Kuna kijana ana nguvu nyingi sana. Zingatia ninayokuambia. Inabidi ukutane naye. Ukutane naye. Huyu kijana ukutane naye. Huyu kijana ukisha kutana naye hivi hivi hivi, damu yake na ya kwako zikikutana, nguvu zote zinakuja kwako, ila
Ndio.
cha kuzingatia, ukisha kutana naye hivi
Ndio.
kwisha,
Asante sana mkuu.
nguvu zake zote zinakuja kwako.
Asante sana mkuu.
Cha mwisho,
Ndio mkuu, nakusikia.
kabla hujaoga inabidi urudi hapa ili kukamilisha kazi.
Asante mkuu, hilo nitalifanya bila makosa yoyote yale.
Unaweza ukaenda.
Asante mkuu.
Nenda.
Asante mkuu. Tobi, imekuwa kama bahati kukutana na wewe hapa njiani.
Okay.
Nilikuwa na ombi na kuomba uje nyumbani kwangu. Kuna jambo la muhimu sana nataka tulizungumze.
Nyumbani kwako?
Ndio.
Tangu lini?
Hii inaanzia leo.
Una shida?
Sio shida, ni jambo la muhimu tu tulizungumze.
Huwezi kuniambia kwa hapa?
Hapana, siwezi nikakwambia kwa sababu tuje nyumbani. Na kama itakupendeza, naomba uje mida ya saa 2. Tutakuwa nipo nyumbani. Sasa hizi kuna mambo naenda kuyafuatilia kule, kwa hiyo sitakuwa nyumbani. Ila mida ya saa 2 karibu nyumbani.
Nitajifikiria.
No, usifikirie. Jitahidi basi uje. Jambo ni la muhimu nimekwambia. Na imani utalifurahia wewe mwenyewe.
Hamna shida.
Haya, sawa, karibu eh.
Haya, asante.
Haya.